Wa lugha ishara ni David Agondoa.
Twende kazi. Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru ameamuru kubatilishwa kwa leseni za baa zote katika kaunti hiyo kufuatia vifo vya watu 17 waliokunywa pombe yenye sumu.
Na akizungumza katika eneo bunge la Mwea Mashariki wakati wa hafla ya mazishi walioaga dunia iliyohudhuriwa pia na naibu rais Rigathi Gachagua, Waiguru aliagiza serikali ya kaunti hiyo kuanza mchakato mpya wa utoaji leseni na kufunga baa zote zinazofanya kazi kinyume cha sheria.
Ni taarifa yake Margaret Kimathi na ufungua jamvi.
Nĩ kwarĩ mũndũ bũrũri.
Ni katika mazishi ya watu 17 waliopoteza maisha baada ya kunywa pombe sumu huko Kangai, Kirinyaga. Hapa ndipo gavana alitangaza adhabu kwa baa zote katika kaunti na kuanza upya kwa utoaji leseni.
Baa zote zile ambazo ziko Kirinyaga County zimefungwa kutoka leo. Closed. And a new process ya kuverify na licensing ianze.
Kadhalika, wafanyikazi wa kaunti wanaomiliki baadhi ya baa pia walitangaziwa amri mpya Kirinyaga.
Niko na staff wangu 11 wako na bars zao kama biashara. This is the directive from me. Utachagua hiyo bar ama kufanya kazi kwa county government ya Kirinyaga.
Kwa upande wake, naibu rais Rigathi Gachagua alielekeza hotuba kwa idara ya mahakama na wajibu wake.
I want to appeal to my sister, Lady Justice Martha Koome, our daughter from here, from Meru, to talk to the judges and the magistrates and request them not to allow more deaths in this country.
Mbali na hilo, maafisa wa utawala wa mikoa wamepewa onyo kali wawajibike kukabili pombe haramu au wapigwe kalamu. Margaret Kimathi, NTV.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo.